Ambayo hii ya CAG ni uhakika, wala sio huwezi kumuonea mtu, ni uhakika. Imeelezwa bayana yaliyofanywa na wahusika, maana hawako kwenye majina, wako kwenye vyeo vyao. Wale wote wanatakiwa wachukuliwe hatua ili wananchi waiamini serikali hii. Lakini kuzungumza maneno tu halafu hatua zichukuliwi, mimi nitafurahi sana tukisikia hawa watu wako mahabusu, wako mahakamani, wanashughulikiwa vilivyo.
Nalimshauri rais wa nchi ajitahidi kuwa mkali, achukue hatua thabiti kwa wale wote wanaohusika na upotevu wa fedha za miradi ya umma. Na fedha hizi zinaletwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa nia nzuri, rais wa nchi anatamani wananchi wapate huduma nzuri ya afya, shule ziwe nzuri, lakini walaji wachache ambao kwa makusudi wanaamua kumkwamisha rais, wanachukua fedha wanafanyia mambo yao. Hatua tu ya kuwasimamisha kazi watumishi wa umma wanaohusika na upotevu wa fedha za umma haitoshi, yafaa wafilisiwe mali zao.
Rais amepeleka, anataka kupeleka bungeni hiyo ripoti ili kusudi wabunge wetu wachangie hoja hizo. Mimi ni washauri tu na wabunge wetu, wanapokuta mambo ya namna hiyo, kwa sisi wananchi hatupendezweshi kuona miradi ni ya kwetu, fedha za kwetu, maendeleo ni ya kwetu, alafu watu wanafanya mambo ya namna hiyo, alafu wakienda bungeni wanaleta tena miswada ya kuwatetea, yani wanapishana wabunge.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.